Nice na mwanamume mwingine tofauti na Razaki.
There are differences of psychological studies, which is mental process, behaviors, emotion and motivations and psychological influence.
Nafikiri mmemwelewa vizuri. Kwa hiyo kipindi hichi ni cha mitihani. Kwa hiyo kila mtu ajiandae kwa ajili ya mitihani. Sawa? Yes, sir. Mary, nifuate ofisini sasa hivi. Sikia Mary, wewe ni mtu mzima na unajua unachokifanya. Tambua kwamba hiki unachokipanda leo ndicho utakachokivuna kesho.
Karibu.
Tunaweza tukaongea Julie?
Karibu.
Asante. Samahani kwa kuja kwako bila taarifa.
Ni kitu gani hicho Ana?
Ni kuhusu Mary.
Nakusikiliza.
Najua una mahusiano na Mary. Ila kiuhalisia Mary hakupendi. Hana hisia na wewe kabisa. Mary ana mwanaume wake anayempenda na sio wewe. Inawezekana uko uniamini. Angalia. Huu ni sponsor wake Mary. Ndio anayemhudumia na ndio Mary anayempenda. Hana hisia na wewe kabisa. Niamini mimi Julie. Huyu unayemwona hapa ni sponsor wake Mary. Na ndio mwanaume anayempenda Mary. Na sio kumpenda tu, ndio anamhudumia kwa kila kitu. Julie, Mary sio mwanamke sahihi kwako. Atakuwa na maradhi. Ameshaanza kutembea na wazee.
Asante kwa taarifa. Niko chumbani Thomas.
Julie. Thomas, yani nakuja kumweleza kuhusu taarifa za muhimu kuhusu huyo mpenzi wake, bado anapuuzia. Kwa anahisi mimi namdanganya kwamba nimetumwa au?
Hivi Ana, unadhani rahisi Julie kukusikiliza na kukuelewa wewe?
Hata kama nimemwonyesha mpaka na picha. Picha hii hapa inajionyesha.
Ikiwa sisi rafiki zake hatuamini, itakuwaje kwako wewe? Sio rahisi kihivyo. Sio rahisi kama mnavyofikiriana.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa.
Ila hii movie mnaipenda jamani. Tena Judy wewe ndio uloiweka hii. Maana kupicha humu ndani lazima uweke ile movie.
Yaani
Sio unalipendea nini?
kwa sababu hupendi kuangalia TV ndio maana unaongea. Tulia msichana.
Sio kama sitaki, lakini ndio kila siku movie hiyo hiyo moja.
Kwa sababu inafundisha na nzuri ndio maana hutaki kuangalia. Ila ingekuwa ujinga ujinga sawa, muziki.
Nafundisha kitu gani babu? Kuulizana lizana tu.
Hivi Mary mbona unagubu hivyo jamani? Yaani siku ukishinda nyumbani watu tusifanye vitu vyetu kwa uhuru. Jamani.
Si ubadilishe movie, mbona movie ziko nyingi sana? Lakini wewe kila siku hiyo, kila siku hiyo. He, inachosha bwana. Ah.
Ila watu. Hai.
Na ikiisha hiki kipande, naenda kubana movie yangu. Nimuone mtu aitoe, tutapigana humu ndani nakwambia. Ndio zitalika.
Sawa mazao.
Samani. Alo?
Nice, umeona? Umeona mama? Si nilikwambia ukanibishia? Eh? Hata kama kusema tuji mama, picha tunaliona. Huyo Nice. Kaanza lini kuogopa kuongea na simu mbele yetu sisi? Wakati kila siku simu zake zote anaongea akiwa hapa. Iwe ya Razaki, iwe ya nani, iwe ya nani. Haya, leo kapigiwa simu gani? Mtoto wake kapigiwa simu katoka nduki, utafikiri kapigiwa simu ya kupindua nchi.
Dada, kuna kitu hakipo sawa.
Lakini Mary, mi wala sioni cha ajabu bwana. Hebu acha kumkaribisha ibilisi. Huenda kawa leo Nice ana sababu zake. Kuna muda watu tunahitaji privacy. Sio kila kitu tu tunakiweka wazi.
Judy, sababu gani za ghafla ghafla? Eh? Yaani huyo Mary, maisha yetu ya ndani tunayajua, hatufichani jambo. Eh? Ingekuwa ni tabia yake ya kila siku, wala nisinge doubt. Yaani kinachonishangaza, hii tabia ni ngeni mama, yaani hii tabia ndo kaianza sasa hivi.
Samahani jamani, nimepata simu ya wito. Ni dharura kidogo, kwa hiyo nahisi tutaonana baadaye. Kwa elini.
Sawa. Si umejionea mama? Eh? Mimi nilikwambia huyu nahisi kabisa kuna mchezo mchafu anaucheza sasa. Nitamfuatilia hatua kwa hatua mpaka najua anaficha nini. Ngoja uone.
We Mary. Mary. Subiri. Mary, unaenda wapi? Sasa mbona mnaondoka wote? Makubwa.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Begi begi. Na hizi nguo na viatu hivi. Ah.
Hello?
Baby nice.
Nimeshafika hapa mahali uliponiambia nifike.
Nakuja sasa hivi baby wangu. Nakufanyia bonge la surprise.
Aya, sawa.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Baby,
Niambie babangu.
yani leo umefanya kitu cha tofauti sana, sikutegemea.
Kweli?
Yani umenyumbulika tofauti na nilivyokuzoea. Ulijipanga nini?
Hamna bwana, itakuwa ni mawenge yako tu. Ndio hivyo hivyo kila siku.
Kweli, naamini kweli mwanamke wangu ni mzuri mpaka ndani.
Asante.
Alafu baby, kuna kitu kinaumiza sana akili yangu.
Kitu gani tena hicho?
Unajua, alikuja na nyumbani na akamwambia Julie kuhusu machafu yote ambayo anafanya Mary. Lakini Julie hataki kusikia chochote. Akili yake ni kama imeganda tu. Na anachowaza yeye, anahisi labda Ana anamtaka, anataka warudiane. Yaani hataki kusikia chochote. Na hataki kumsikiza mtu yeyote kuhusu Mary.
To, unajua rafiki yako asipokuwa makini atapotea. Kwa sababu sasa kama kila mtu anamzungumzia huyo Mary kwa mambo hayo hayo, ina maana watakuwa hawampendi, wanamsingizia. Sio kweli. Hebu jaribu kukaa na rafiki yako atulize akili yake, aelewe basi.
Sio rahisi kama mnavyodhani. Unajua, Mapenzi ni upofu. Yule anampenda sana Mary. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kumsikia. Yaani alipewa ushahidi wote na madudu yote ambayo amefanya Mary, ila hakutaka kuamini.
Ndio. Yaani sijui rafiki yako kapewa nini na huyo Mary. Maana yani hataki kusikia chochote anaambiwa kuhusu Mary akaamini.
Ningekuwa mimi nisingekubali kukaa na mwanamke mshenzi mshenzi. Kwanza mwanamke mimi hawezi kunichezea kizembe nikakubali. Naachana naye.
Unasemaje? Hata wewe mwenyewe ndo hawa. Wewe mwenyewe hapa ndo hivyo alivyosema tu, hujawa kama Juli. Lakini unakaribia kuwa kama Juli sasa hivi.
Mwanamke wangu una mambo ya kishenzi kama ya Mary.
Kweli. Nafurahi kusikia hivyo mpenzi.
Mwanamke mzuri, umetulia, huna mapepe.
Sawa babangu. Nafurahi sana kusikia hivyo. Lakini cha muhimu usisahau kuongea na Juli. Yule ndugu yenu. Na pale alipo anaendeshwa na hisia za mapenzi, sio akili yake. Kwa nyie aibu yake ni aibu yenu nyie. Ndio watu wa kumshauri na watu wa kumweka sawa. Atoke kwenye huyo shetani mbaya alomzunguka. Maana Mary sio mwanamke kwake, huyu ni shetani.
Mimi nafikiri bibi tuachane naye. Sawa. Bado nataka tena. Leo mpaka yani leo mimi na wewe.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba.
Nakusikiliza madam.
Kaa kwenye kiti.
Lakini na vipindi class na wahi.
Naye atakuuliza. Si utamwambia nilikuwa na madamu ofisini. Tafadhali basi naomba ukae. Vipi, mbona unarudisha? Hii zawadi yako ni. Zawadi yako chukua. Na utu uzima wangu huu. Toka niwajue wanaume, sijai kukutana na mwanaume shababi kama wewe. Na ndio maana inakuwa ni ngumu sana kuzaa. Tafadhali, nakuomba tuendelee tulipoishia.
Madam, kila kitu kilichotokea ilikuwa ni bahati mbaya na nilikuomba radhi. Mimi sasa hivi na mahusiano yangu. Naomba usiniharibie, niache.
Mahusiano gani unayoyazungumzia? Hicho kimeli? Hicho kinachojiuza kutwa kucha kwa wazee, kwa vibabu ili kukidhi njaa zake? Hicho kisichana kimalaya kichafu kitakusaidia nini wewe? Chenyewe kinahitaji msaada, wewe kitakusaidia nini? Tulia na mimi bwana, mimi nitakusaidia chochote kile unachokihitaji. Hmm? Julie. Julie. We Julie.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba. Kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo.
Ina maana bado anakusumbua tena?
Ndio. Lakini kinachoniumiza zaidi ni kuona kila mtu anamsema Mary kuwa ni malaya, ili hali yeye mwenyewe anakataa.
Hivi nikwambie kitu kaka. Unadhani rahisi mwizi kukubali kama ameiba? Yaani mwizi hata umkamate ameiba na kitu mkononi atakataa tu. Ndivyo ilivyo kwa Mary. Hawezi kukubali kirahisi kama anakufanyia machafu au anakuchiti. Hivi kama kila mtu imefika time anamsema vibaya Mary, wewe bado unamtrust, yaani mpaka madam anajua machafu ya Mary. Unadhani Mary hakuchiti?
Thomas, sijui ni muamini nani, sijui ni muamini nyinyi, sijui ni muamini madam, sijui ni muamini Mary. Inanitia wasiwasi sana na inanipa wakati mgumu mno ndugu yangu.
At the end maisha ni ya kwako na maamuzi yanabaki juu yako tu. Ila inabidi uwe makini sana na madam kwa sababu hatuacha kukufuatilia.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Nina uhakika Mary ametoka kwenda kumfuatilia Nice. Na nahisi kabisa Nice itakuwa amekwenda kuonana na sponsor. Kama Mary atamfumania sponsor akiwa na Nice, basi nahisi kabisa ndio itakuwa mwisho wa mapenzi yake yeye na sponsor. Lazima Mary ataelekeza nguvu zake na mapenzi yake yote kwa Juri. Na mimi sitakuwa na nafasi tena ya kumpata Juri. Hapana. Siwezi kabisa kuruhusu hili litokee.
Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida,